Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Ni wakati mwingine nakuletea exclusive interview na kijana wa Kitanzania ambaye shughuli zake alikuwa ni bodaboda, ambaye alitekwa na baada ya kutekwa waliomteka walimfanyia ukatili mkubwa, ambapo baadaye imepelekea yeye kupoteza viungo vyake viwili, kapoteza mikono pamoja na miguu. Tumemtembelea tuweze kufahamu mengine mengi zaidi kutoka kwake, lakini je, jeshi la polisi mpaka sasa limefikia wapi? Tuko naye hapa ni ndugu yetu, tutakwenda kumjua vizuri na tufahamu mambo ambayo yanamsibu, lakini je, maisha yake mapya yamekuwa ya namna gani kwake? Mambo vipi?
Safi, kwema.
Pole na matatizo.
Asante.
Pengine ungejitambulisha ili Watanzania ambao hawakufahamu waweze kujua vizuri.
Naitwa Lucas Daniels.
Sawa, umri wako?
Na miaka 25.
Sawa, pole na changamoto.
Asante.
Sawa, wewe ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Morogoro.
Sawa. Tumeshuhudia video kwenye mitandao ya kijamii zikikuonesha wewe ukisimulia namna ambavyo ulikuwa umetekwa, lakini pia mpaka kupelekea wewe kwa muda huu kupoteza viungo vyako, mikono pamoja na miguu. Pengine kwa Mtanzania ambaye alipitwa na stori hii, unaweza ukatukumbusha tena ilikuweje siku ya tukio?
Siku ya tukio nikawa nyumbani, nikawa nasubiria muda wangu wa kazi ukafika, nikajiandaa, nikaingia kazini, nikafanya fanya kazi. Sasa kuna umefika muda saa sita sita hivi, kampata abiria nikampeleka. Sasa mida ya kurudi ndo nikakutana na huyo jamaa, tunalingana lakini yeye kidogo kanipita kidogo. So baada ya kukutana naye kanieleza shida yake kama anataka apelekwe sehemu fulani. Kwa hiyo tukafikia pale mwafaka, tukaelewana bei, tukawa tunaanza safari. Sasa baada ya kuanza safari tukaenda mbele. Mbele kukawa sasa mji tukawa kama tumeuacha kidogo, kuna njia hairidhishi kidogo, pachafu chafu kidogo, mchanga. Sasa baada ya kufika pale ndo kanikaba nyuma abiria wangu
Yani umempakia abiria, yeye alikukaba, yani akiwa nyuma umempakia ndo akakukaba.
akanikaba. Baada ya kupunguza mwendo kaona sasa nimepunguza mwendo pale ili sasa nivuke pale, na uwezo ukavuka kwa mwendo mkubwa. Sasa pale pale ndo kanikaba, tukaenda wote chini, kwa sababu pale kuna mchanga, tukaenda chini. Baada ya kwenda chini tukashindana shindana pale, kumbe hakuwa peke yake, ana kampani kule kule. Ndo akatokea watu watatu wakawa wanne, ndo kunibeba pale kunipeleka pembeni kabisa ya barabara porini. Ndo akanitesa kule, wakanitesa. Baadaye ndo wakanifunga kamba, yani funga kamba miguu na mikono. Baadaye tena wakaongezea na mipira, yani mpira wangu waufungie mizigo ule, wakafunga nayo pia. Baada ya hapo wakanirusha kwenye jumba, wametembea.
Pengine katika purukushani hizo kuambia jamani, kama pikipiki ichukueni niacheni, hukuwaambia hivyo?
Kutokana yani kwa mazingira, yani hata kuongea nao sijaongea nao kwa mara ya mwisho, kwa sababu nilipokuwa na yule mmoja ndo Nikajua ndo yule yule. Sasa baada ya kuja wale wengine walivyonipeleka kule ndo tena ndo basi tena hamna tena kuongea wala nini, ndo mateso makali tu basi, lakini hawakuongea.
Watu waliokufanyia huo ukatili kwa sura pengine ulikuwa unawatambua?
Kwa sura siwatambui kwa sababu walivaa yani wajifunika usoni.
Na ulikuwa ni muda gani?
Kwa mida ya saa 6.
Ya usiku. Sawa. Walipokutupa kwenye hilo umesema kwenye jumba bovu walikutupa. Sawa. Ni kitu gani sasa ulikaa huko kwa siku ngapi na ni changamoto zipi ambazo ulikuwa unakutana nazo?
Baada ya kutupwa kule sasa nikawa sijitambui kwa sababu walinifunga na kitambaa usoni. Kaeka kitambaa mchanga ndo wakanifunga usoni. Baada ya hapo mdomoni nako wameweka mchanga na matambaa. Kwa hiyo hapo sina msaada aina yoyote wa kupiga kelele wala kujifungua wala kufanya nini. Yaani mtu tu nikaa tu ndani. Sasa nikakaa siku ya kwanza, nikakaa usiku ule ule kumekucha. Maana ilikuwa siku ya Jumamosi. Jumapili nikashinda nikalala. Jumatatu mida ya saa 7 ndo mafundi walikuja kwenye hiyo nyumba sasa kuiendeleza kuijenga. Baada ya kuja ndo nakutana na mimi, ndo kwenda kutoa taarifa kituoni polisi. Baada ya kutoa taarifa ndo kaagiza usafiri pale askari, kaenda nikabebwa nikapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali, sasa kupelekwa hospitali nikawa sijitambui. Sijitambui wala sijielewi. Nikakaa siku kama mbili, katiwa rufaa ya kwenda mkoani Morogoro, ambapo ni mjini. Baada ya kwenda tena kule nako nimekaa kama siku 5 hivi nimekaa pale. Baadaye nako wakakata rufaa ya kwenda Muhimbili. Ndo nikaja hapa Dar es Salaam Muhimbili Mloganzila, ndo nikapata matibabu, ndo nikazinduka nikapata fahamu, nikaendelea na matibabu mpaka sasa hivi na nikaruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa ndo nikaja huku sasa, ndo kwa blaza hapa nipo mpaka sasa hivi, nipo kwa blaza hapa.
Umeniambia siku ya usiku wa kwanza ulipita, siku ya pili ilipita, ya tatu walikuja mafundi walikuona. Ulikuwa unatambua vipi siku kwamba hii siku nyingine, hii siku nyingine, ulikuwa unatambua vipi?
Kutokana na changamoto, yani kutokana na changamoto nilikuwa sionekani, kwa hiyo watu wale wanaonitambua walikuwa hawanioni. Ndo kutafuta kumtafuta siku tatu. Ile ya tatu mimi ndo naonekana.
Mafundi walipokuja pale wewe ulitambua okay, sasa msaada umekuja?
Sikutambua kwa sababu nilikuwa sijielewi wala nini, yani nilikuwa sina fahamu, imekata kabisa. Kwa hata kama ndo nilikuwa naondoka pale nilikuwa sijielewi.
Sawa, kwa hiyo kwa kumbukumbu zako wewe ni siku ya ngapi ambayo ulipoteza fahamu baada ya kutupa mle?
Baada ya kutupwa mle, tuseme tu ni usiku ule ule ulivyokucha tu fahamu ikanikata.
Sawa, pole sana.
Asante.
Sawa. Na shughuli za umesema shughuli zako wewe ni bodaboda. Kwa kumbukumbu zako umezifanya kwa muda gani shughuli zako?
Shughuli zangu na mwaka kama wa 4 mpaka sasa. Mpaka sasa.
Na hujawahi kukutana na changamoto yoyote?
Changamoto sijawahi kukutana nayo, ni zaidi tu ya barabarani, ajali ajali nini ndogo ndogo za kuzoea, lakini kwa pigo kama hili ndo mara ya kwanza kunitokea hii.
Sawa. Pengine labda una Kabla ya tukio, pengine labda kuna vitisho vyovyote ambavyo ulishawahi kuvisikia kijiweni au kwa watu mbalimbali, au pengine kuna ugomvi wowote na mtu yoyote ambaye unahisi pengine ndo amehusika na jambo hili?
Ugomvi huwaga mimi sina hata kidogo. Sijawahi kugombana na mtu.
Na kuhusu vitisho, pengine labda kuna watu walikutishia tishia,
Vitisho, kuna jamaa mmoja tu nilikuwa simuelewelewi kanitishia siku ya kwanza. Sasa mimi nikajua utani. Siku ya pili tena kanitishia hivyo hivyo. Kama siku tatu ndo linatokea hili tatizo. Ndo kashikiliwa kufanyiwa upelelezi kwanza.
na alikuwa anakutisha vipi?
Yeye alikuwa ananiambia tu bwana, hiyo pikipiki hiyo unaweza ukaibiwa, kwa hiyo uwe makini. Sasa mimi nikajua kama utani utani. Sasa tukakutana tena mara ya pili ndo ananiambia tena hiyo pikipiki unaibiwa. Nikaona kama utani tu nikampotezea.
Ilikuwa ni pikipiki yako au ya bosi?
Pikipiki ilikuwa ya bosi.
Sawa. Ilikuwaje siku ambayo unaambiwa sasa unakatwa miguu? Ilikuwaje kwako unaambiwa utakatwa miguu na utakatwa mikono? Ilikuwa ni siku ya namna gani, na madaktari walikuwasilishia vipi taarifa ya kwamba tunahitaji kukata miguu? Lakini pia nini sababu ya kuondoa miguu pamoja na mikono?
Sababu kubwa yani viungo viliharibika. Viungo viliharibika, baada ya kuharibika ndo nikawa tu naendelea na matibabu tu madogo madogo ya kupunguza maumivu nini na nini. Lakini viungo miguu iliharibika na mikono. Ina maana ilikauka mikono, sasa ikawa inatoa wadudu yani mikono. Ilioza.
Maana walivyokufunga vile damu ilikuwa haipiti huko.
Damu ilikuwa haipiti. Ndo imeharibika mikono, ndo madokta wakasema hapa hamna jinsi, natakiwa mikono kukatwa na miguu. Lakini mimi niliona tu ni sawa, kwa sababu nilikubaliana nalo. Sababu kwa maumivu niliyokuwa nayapata, wale wadudu walikuwa wananisumbua. Ni wanapotembea huku mkono unastuka hivi. Wanavyojitikisa mkono ndani unastuka. Yaani maumivu makali, nilikuwa silali.
Ulikuwa unashuhudia kabisa wadudu wanatembea kwenye mkono.
Wanatembea mpaka wanadondoka wengine kwenye simenti nawaona. Dokta akija ananifungua nawaona, nawatoa, wanakuwa wengi tu. Kwa hiyo niliona kawaida, labda ninavyokatwa kidogo afadhali kwangu kutakuwepo. Kwa hiyo nilikuwa sina hofu, yani nilikubali na mimi kulipokea hilo la kukatwa, kwa sababu nilikuwa nahisi nikikatwa hapo kidogo mimi nitasalimika kidogo.
Pole sana.
Asante sana.
Wakumbushe wa Tanzania, wewe ni baba wa watoto wangapi, na je, umeoa na unaishi na mkeo kwa muda gani?
Mimi na mke na mtoto mmoja.
Sawa, mtoto wako ana umri gani?
Ana miaka 2.5.
Sawa. Unawaambia nini Watanzania kuhusiana na changamoto ambazo umekutana nazo? Una kipi cha kuambia Watanzania?
Kwa hapa sina cha kufanya, ndo kama hivi nilivyo. Kwa hapa sina msaada wa aina yoyote kusema kuendesha maisha yangu. Kwa hiyo yoyote atakayeguswa Mtanzania ananipiga tafu kwa namna moja ama nyingine, anifanyie msaada, nitakuwa nashukuru. Yeah.
Sawa. Na makovu ya usoni unaweza kuambia Watanzania yametokana na nini? Unaona usoni kuna kama vidonda vidonda makovu hivi.
Makovu usoni kutokana na jua. Jua kama hapa ya miguuni.
Walikuwa wananiburuza. Kwa kuna baadhi mengine makovu yapo mgongoni. Walikuwa wananiburuza, sasa nikijigeuza hivi ndo huko huko, nikijigeuza hivi ndo huko huko. Yaani wao walikuwa wanaburuza tu. Ndo mateso niliyokuwa nayapata.
Sawa. Pengine walikuwa waongei chochote wenyewe kwa wao kwa wao,
Wao kwa wao walikuwa waongei, tuseme tu kama walimaliza tu baada ya kukutana na mimi wakamaliza kila kitu, wakaondoka zao, lakini hawakuongea.
kwa hakuna sauti yote ambayo walitoa. Si, pole sana.
Asante sana.
Kwa sasa maisha yako unaendesha vipi?
Kwa sasa sina msaada na kitu chochote, mradi tu hapo msaada ni kwa Watanzania wenzangu tu, atakayeguswa tu ananikumbuka mimi ndo maisha yangu haya, nitakuwa naishi.
Sawa, pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Mbengo TV, bila shaka utakuwa umeshuhudia mahojiano tuliyoyafanya na ndugu yetu hapa ambaye alikuwa akifanya shughuli za bodaboda. Alikutana na mteja ambaye alihitaji kupelekwa sehemu, lakini kumbe alikuwa ni mtu mbaya, alimkaba. Baadaye akatokea watu watatu wakamvamia, akapigwa, akatupwa kwenye jumba bovu. Na sasa hivi tunavyoongea na wewe, ndugu yetu amepoteza mikono, lakini pia amepoteza miguu. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaomba Watanzania ni mjitokeze kwa wingi kuweza kumshika mkono ndugu yetu, kwa sababu kwa sasa maisha yake ni yamebadilika, hana uwezo tena wa kujitafutia, lakini pia ni baba wa mtoto mmoja, lakini pia hana mke wake. Kwa hiyo ndugu zangu, kikubwa ambacho mimi nasisitiza, tumshike mkono. Kuna namba ya simu itapita hapo chini. Hii ni namba ya simu ya kaka yake nafikiri. Kwa hiyo mnaweza mkapiga simu mkachangia chochote kupitia namba hiyo hapo. Shukrani sana.